Endelea kujua kama mzungu kichaa na dance kama mzungu.
Mawazo unakosa raha. Aisha wangu umenikataa, umeniacha peke yangu we kwa ajili ya pesa.
Halo.
Pesa, pesa, kila mtu anataka pesa, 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 kila kitu pesa, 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 kila mtu anataka pesa, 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 kila kitu pesa.
Pesa, pesa. Hiyo bado imenichokesha.
Ikageuka kuwa kero.
Mara ya mwisho kutongozwa na dem mzungu kichaa. When was that?
Ay, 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 ay.
Haukuwa ready?
Ah, no, no, no. Ni juzi tu, juzi kati. Juzi kati, maybe last month.
Ni Mtanzania.
Vitu vitatu lazima uwe navyo ukienda kurekodi ama ukienda studio.
Tena kwenye Uber nafikiri kulikuwa na dem driver moja. Sijui alikuwa ananitongoza, alikuwa anafanya nini.
Oh, mwenyewe unajua kwa kufanya nini.
Lakini sina uhakika. Ngoja tumwache kwanza.
Sawa, vitu vitatu lazima uwe navyo ukienda kurekodi.
Of course it all depends. Depends if it's in the morning, siendi na pombe. Sio vizuri haiendani. Lakini at least something kushtua kidogo.
Bangi.
Hiyo achana nayo maana hawajaanza kuruhusu kulima bangi bado Tanzania.
All right. Tuende.
Nyingine
Msanii wa mwisho kampigia simu akakukatia alikuwa anaitwa nani?
akanikatia simu. We. Hiyo ngumu.
Twende kazi.
Hawanikati simu, nani atanikata simu?
Mzungu.
Ukisikia neno Freemason, ukisikia neno Freemason, kitu gani kinakuja kwa akili kichwani mwako?
Yeah. Babu yangu alikuwa Freemason.
Kitu. Aya, tufunge studio. Tunaomba security.
Ni grandfather tu bwana.
Ay, Clemmo. I'm scared.
Alikuwa na connection sehemu mbalimbali.
Hujaingia huko.
Kuna pastor Anthony Ndiema. Aya, kitu cha mwisho unachukia kwa polisi wa Bongo, kitu gani?
Kama wasiponisalimia kwanza vizuri.
Hivi bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Ina kama rangi tatu nne sijui damu.
Mzungu ni tatu ama ni nne? Choose one.
Sasa hiyo ni aya, I skip that nani.
Umeskip nyingi.
Mtihani.
Ina rangi nne. Si ndio Clemmo?
Hey, you see?
Yeah, ina rangi nne.
Okay.
Green, yellow, black and confused.
Blue.
Mtu wa mwisho kukuomba pesa alikuwa nani? Mtu
Oho. Alikuwa msichana kwenye bar. Akawa ananiomba kwanza 5,000 ya Tanzania ambayo alafu akafika akashuka kwenye 2,000.
Msichana tu wa kawaida.
2,000 ni shilingi ngapi kwa Tanzania?
Kwa hivyo mko mna negotiate.
Eh?
Mko mna negotiate.
Yeye akawa na negotiate. Lakini 2,000 ya Tanzania ni shilingi ngapi?
Kama 200 na 200.
100.
Hey, oh, Clemmo 20 bob hiyo.
20 bob.
Okay.
Lakini
Hapa 20 bob.
mwisho wa siku nikamkaushia.
Hata 20 bob hakupata. Hivi nikikuita
No, but we're still friends.
sawa. Hivi oh.
Oh. Hey, hey.
Yeah, no, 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 no. Yeye alijua Mzungu Kichaa nini nini. She knows. She has to, you know, she can't, you know.
This is
Sawa, Mzungu Kichaa. Hivi nikikuita jina gani tutakosana? Ama jina gani upende kuitwa la utani?
Mimi sina shida na majina. Wewe niite chochote chochote. Msikize wewe Mwende ameniita
Mwiru.
Mweru.
Mimi sina shida.
Interview inaweza kwa 18 maana sione tukiende.
Hakuna.
Haya, mara ya mwisho kuongea na ex wako lini?
Siongei na ex. Hiyo ni marufuku.
Mara haya, twende kazi Clemmo.
Mara ya mwisho kulia sana sababu ilikuwa gani?
Kulia mara ya mwisho. Hii. Actually no, niliona show ya msanii ambayo amemtangulia Oliver Mtukudzi. His name is Thomas Mapfumo. Akaimba wimbo fulani hivi, afu he's in exile in America and kafukuzwa na Mugabe na nini na nini, and he's singing these heartfelt songs about politics na nini na nini. Afu I actually almost got brought to tears, maana ni shida hiyo. Siasa na mziki, waache wanamziki wao na uhuru wa kufanya wanavyotaka.
Thank you so much Mzungu Kichaa kwa kututembelea in the studio. Tunakutakia kila la heri.
Asante sana, tutaonana Ijumaa.
Na Simple Boy.